Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba ibada ya wafu kwa aliyekuwa mbunge wa Kibwezi Kalembe Ndile iliandaliwa jana jioni katika eneo la Syokimau, kaunti ya Machakos. Jamaa na marafiki waliokongamana katika ibada hiyo kwenye kanisa Katoliki la St Veronica eneo hilo walishiriki na familia yake na walimtaja Ndile kuwa kiongozi shupavu na aliyejali maslahi yake na kwamba alikuwa mtu aliyekuwa na utu. Ibada nyingine itafanywa hapo kesho kabla ya mazishi siku ya Ijumaa katika shamba lake eneo la Mbui Nzau huko Kibwezi, kaunti ya Makueni. Ndile alifariki juma lililopita alipokuwa akitibiwa Nairobi Hospital.
Burial date ni 11th mwezi wa 6 2021, ile Friday, hii Friday inakuja, na tutakuwa kule nyumbani kwa kijiji mahali kunaitwa Mbui Nzau, Mombasa Road. Kwake ni ukipita Makindu naenda soko nyingine inaitwa Kinduani, then after Kinduani unafika ile soko kubwa kidogo inaitwa Mbui Nzau. Kuna mlima pale mkubwa, uko na masellite hapo, ndio ataenda kupumzishwa.